Dakika 90 za mtanange wa Yanga na Mtibwa umemalizika katika uwanja huu wa Jamhuri na Yanga kuibuka na goli 1-0 dhidi ya Mtibwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo wa leo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa wa ushindani wa kiwango cha hali ya juu sana, na kama unavyojua maandalizi, kikosi bora na timu ikiwa imejengeka kwenye kiwango cha juu cha kujengwa kwenye hamasa na wachezaji wakipewa kile ambacho wanastahili kupewa kwa wakati, basi watakupa matokeo mazuri. Mtibwa Sugar wameonyesha kwamba wao ni washindani wazuri, na siku zote anayeshindwa huwa anapewa salamu za kushindwa kwamba yeye kashindwa.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pili tuwapongeze wachezaji. Wameweza kufanya kile ambacho tulikuwa tumetarajia wafanye. Unajua uwanja huu kwa Yanga umekuwa mgumu na kusumbua kila wakati, lakini dhamira yetu kubwa ilikuja tuvunje mwiko huu wa kutoka sare ya namna gani. Tumepata goli moja, tumetengeneza nafasi kama tano, tungeweza kupata hata magoli matatu ambao sisi tumeona kabisa tumetengeneza ya kuweza kutuletea ushindi wa.
Mapungufu naenda kuyafanyia kazi. Nitaongea mimi na wachezaji wangu tunapoenda mazoezini na katika vikao vyetu, ambapo kwa tumeruhusu goli moja la set piece kwa maana kona, ambapo kwa tulijitahidi kuzuia zile block zote za Yanga ambazo zilikuwa wanajitahidi kupita katikati, tumejitahidi tumezuia. Tukaja tukaruhusu goli la kona ambalo kwa niseme la kiufundi ambalo kwa huwezi kumlaumu mtu yoyote.
Kutoka hapa katika uwanja huu wa Jamhuri, mimi ni Samson Simoni, NIA 24 TV.